Bwana nasikia Yanga nao wanataka kwenda kasi kulingana wao wanataka pointi 3 baada ya mchezo wa dabi kugairishwa. Sasa wewe kama mtaalamu, hii imekaaje?
CAS hakuna mtu anazuiwa kwenda kwa sababu ni sehemu ambayo kila ambaye anahisi hajatendewa haki anapeleka shauri lake, na wao wapo kwa ajili ya kazi hizo. Kama kesi zinakuwa haziendi, basi CAS yenyewe pale inakuwa haina kazi. Kwa hiyo Yanga kama taasisi katika kudai haki unaweza ukaelewa na ukaona basi
Kwamba kasi hamna, watakuwa na kazi kama kesi sipoenda.
Kama hamna kesi sasa hiyo kasi ya nini? Kwa hiyo unaweza ukaona Yanga wanatimiza wajibu wao kama taasisi, wanapoona hawajatendewa haki wanapeleka mashauri kuweza kusikilizwa.
Hii jambo wewe unaona itapatiwa mwafaka kwa sababu bodi ya ligi mpaka sasa hivi yaani hatujaona kwamba wamesema kwamba mchezo utakuwa ni siku fulani na tarehe fulani. Unadhani hii jambo kabisa kwamba Yanga watakubali kucheza tena mchezo sababu wao wanakataa kabisa?
Hasa kama Yanga wamekataa, sisi tunasikiliza Yanga, tuone bodi ya ligi wakishatangaza Yanga watafanyaje, kwa sababu bado umesema mechi haijatangazwa. Kwa hiyo tunasubiri mechi itangazwe tuone nao Yanga wanasemaje, kwa sababu wao wameshatoa taarifa yao kwamba hawachezi. Kwa sasa hivi tunachosubiri ni kuona bodi ya ligi ambayo imesema mechi itachezwa, tuone itachezwa lini ili tuweze kuzungumza sasa Yanga bado wanaendelea na msimamo wao au wameamua kutumia busara.
Basi shukrani sana bwana Legend Amri Kiemba.
Karibu karibu.
Poa poa bana, huyo ni legend wa ball, mchambuzi nguli kabisa hapa nchini Tanzania, lakini nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Amezungumza mengi sana kimchezo, timu ya taifa, akazungumzia Kangalombo, lakini vile vile tumemalizia na sakata la Simba na Yanga, dabi ambayo ilikuwa imepangwa kupigwa tarehe mwezi uliopita, lakini ikawa imeahirishwa. Sasa tusubiri tuone bodi ya ligi wanasemaje, kama watatangaza tarehe ya mchezo. Je, Yanga watazidi kwenda kasi au inakuwaje? Naitwa Andrew Nehemia.